Hii ni Maisha Kamili,
Twakufungulia Biblia,
uyaone maisha. Nikualike tena katika siku nyingine leo Jumatano, katika somo zuri linalosema kukataa chimbuko la uhai.
Chimbuko la
Lakini jana kuwa kuna somo zuri ambalo lilikuwa linasema kuamini na kuzaliwa upya.
Kuamini na kuzaliwa upya. Yes,
Na hasa jana tulikuwa tunaangalia mtu akiamini
anazaliwa
anazaliwa upya, anakuwa kiumbe kipya.
kipi?
Leo kukataa chimbuko la uhai.
Chimbuko la uzima. Kabla hatujaanza
Tupate ombi. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante sana kwa upendo wako mkuu. Asante kwa namna ambavyo umekuwa nasi wiki hii. Leo tena unaenda kutuonyesha kitu kingine. Fungua macho yetu, fungua akili zetu, Roho wako Mtakatifu akatuelekeze, akatuongoze. Maneno tutakayoongea hapa yasitoke kwetu, yakatoke kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
kabisa,
Kukataa.
kukataa chimbuko la uzima.
Mimi labda na swali kabla hata hatujaenda hapo.
Hivi ni akili kweli?
Yaani chimbuko lishatokea, afu unalikataaje? Yaani sasa leo hii upinge kwamba uumbaji haukutokea wakati tayari upo.
Yaani, na kama mimi nasema ninapata picha ya mtu unaishi hapa Rungwe chini hapa au Kilimanjaro hapa chini, mlima Kilimanjaro, maji yanatoka kule mlimani, alafu unakunywa maji ya mlimani, alafu leo unasema sitaki, achanisha kule maji ya nani, kata kata hiyo njia hiyo, sitaki, hiyo sitaki.
Ya kati. Huyo hataki tena.
Inamaanisha nini hapo?
Huyo mtu hataki tena uzima, hataki tena kuishi. Au anakataa chanzo.
Na ni akili?
Mimi naona hiyo, naona yani akili ambayo hamna akili hapo.
Hebu soma sasa Yohana 1 mstari wa 5, 10 na 11.
Yohana 1 tuanze na fungu la 5, inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. 10 na 11, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Maji yanatiririka kwako. Hivi hujui kwamba yanatoka mlimani, hayana chanzo?
Ya chanzo.
Huu uumbaji hauna chanzo.
Una chanzo.
Unamkataa muumba. Sasa anasema na alipokuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea.
Hawakumtambua.
Sasa naomba niulize, maji yanatiririka na yanakuja kwako, yani sosi inakuja kwako, yani chanzo chenyewe kinakuja kwako, unashindaje kukitambua? Eti kuna tofauti gani kati ya maji yanayotiririka huko mtoni huku na maji yanayo na chemchemi yenyewe ya maji, yana tofauti gani?
Tofauti ipo. Maji yanayotiririka mtoni,
Na maji yanayotoka kwenye chemchemi au na mtoa maji.
tofauti ipo. Kwa sababu chemchemi unaona kabisa maji ndio chanzo chake kiko pale, lakini huku kwenye nani ni matokeo.
Sasa mimi nataka niulize, kama unakubali maji, unawezaje kukataa sasa chemchemi?
Hapo ndo changamoto utaona.
Alikuja kwa walio wake, vitu vyote vilikuwepo kwa yeye, ulimwengu wote ulikuwepo, hata hao wenyewe wanaokataa walikuwepo kwa ajili yake, kwa sababu yake na kwa uwezo wake wamekuwepo.
Walikuwepo. Sawa sawa.
Sasa anakuja kwa vipi hawakumtambua? Hiyo ndio shida. Maana anasema hawakumtambua wakamkataa.
Sawa.
Iliwezekanaje?
Iliwezekanaje?
Alikuja kwa sura tofauti,
Na ambao walitegemea wao,
alikuja tofauti na uzima, akuja kuleta uzima, alikuja kuleta mauti au nini?
matarajio,
Kwa nini wakatae? Wao wanapenda uzima, si ndio? Wanapenda maji.
wanapenda uzima.
Wanakataaje chemchemi? Wanapenda kufurahia uumbaji wa Mungu. Wanakataaje muumba? Je, muumba na uumbaji wake una tofauti?
Hapana.
Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu. Sasa unawezaje kufurahia mbingu na nchi lakini ukakataa mwenye mbingu ambaye anatangazwa na kazi zake?
Mimi nasema ni akili hiyo.
Si akili.
Kwa mfano katika Injili ya Yohana amekuja kwa walio wake, si ndio?
Mm. Mm.
Tazama mwana kondoo wa Mungu achukua
Dhambi ya ulimwengu.
dhambi ya ulimwengu. Wale wanafunzi wengine wakasema unakaa wapi?
Mm.
Wakaenda kana siku mbili, wakasema, wakarudi wakasema tumemuona Masihi.
Mm.
Lakini alipoendelea kujitangaza wengi hawakumpokea.
Mm. Sawa.
Waliompokea ni wachache na ndio waliopewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yesu mambo anayoyafanya ni anaonyesha ni mtoa uzima, uzima ambao kila mmoja anatamani kuufurahia au la. Hebu angalia sasa
Mm-hmm.
anafanyaje kwa kipofu? Toa mfano kidogo. Ule ni uzima, sio uzima?
Uzima ule.
Anapotema mate.
Anapotema mate, anatengeneza tope, anamwekea.
Tusitaje mifano mingi. Lazaro je?
Alimwambia toka.
Huu ushahidi wote huu hamuonyeshi kwamba huyu ni mtoa uzima?
Ilo birika, jitwike godoro.
Kilichowakwaza ni nini mpaka wanamkataa?
Mimi nachoona kilichowakwaza sana sana, hawakutarajia ndivyo hivi alivyo, au huyu anafanya kazi kwa nguvu nyingine tofauti na hiyo. Yaani bado wana mashaka naye.
Neno alilolikataa, kumbuka tumesoma jana juzi, alaye mwili wangu
Mm. Mm. Mm-hmm. Ana uzima.
kunywa damu yangu ana uzima. Kwa lugha nyingine, anayemkubali mwana wa Mungu aliyenyanyuliwa juu ya mti akafa kifo cha mwenye dhambi kama nyoka pale mtini, huyu ana uzima.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa sikiliza, unajua alivyokuwa anajibu kwenye Yohana sura ya 6. Akasema, huyu atatuambiaje maneno kama haya? Huyu si mwana wa Yusufu huyu? Anawezaje kutuambia tule nyama yake?
Mm.
Yaani mimi naona shida ni kubwa iliyopo, walikuwa wanayatafsiri maneno ya Yesu kupitia uzoefu wao wa kimwili.
Mm. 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 Mm.
Ule tuliozungumza jana yaani uzoefu wa maisha ya duniani, ya maisha ya zamani, ya kizamani.
Mm. Mm.
Yaani Yesu anaongea kwa level ya mbinguni, ya mambo ya mbinguni ya uzima.
Mm. Sawa.
Wewe unatafuta kumtafsiri kwa kidunia, kwa akili zako fupi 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 fupi.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Wao wakasema huyu tunamfahamu, mtoto wa Mariamu, eti tule nyama yake.
Mm. Sawa. Mm-hmm.
Ila mimi nasema hamjamuona huyu mwana wa Mariamu akifanya kazi za Mungu?
Mm-hmm.
Sio kazi za Yusufu alizokuwa anafanya huyu Yusufu mchonga meza na viti. Hizi kazi zinafanywa na zaidi ya mchonga meza na viti, baba, zaidi ya huyu Yusufu.
Amina.
Anafufua na wafu.
Mm.
Kila siku anatuambia yote anafanya kwa nguvu za baba yake. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nasema kukataa ni ubishi, ni kung'ang'ania akili yako fupi, kutafuta kumweka Mungu kwenye box, kwenye akili yako ndani yenye chumba kidogo.
Mm. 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 Mm-hmm.
Sasa eti uanze kumchukulia maneno ya Yesu, alaye mwili wangu ana uzima, alafu umchukulie anayeongea hivi, mmekuwa wote hapa, mmesoma wote shule ya msingi.
Mm. Mm.
Yaani kwa akili zako ukichukulia kwamba mtu aliyesoma akili za msingi, shule ya msingi hawezi kuongea namna hii. Unasema kwa vyote wewe una akili potofu, tushakwambia. Unakumbuka yale maongezi na Wayahudi wanasema wewe tushakwambia huna akili.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Wewe tushakwambia ni Msamaria, una mapepo. Kwa sababu gani?
Kashfa.
Wanampima.
Mm.
Kuna uzoefu mmoja kati ya wana wa Israeli ambao waliishia kumkataa.
Mm-hmm. Mm.
Unajua ni Niko ambaye Niko aliwatoa Misri awapeleke kwenye nchi ya Kanaani.
Mm. Mm.
Unakumbuka hiyo hadithi iko nyuma ya hadithi ya Yesu inayosimuliwa katika Injili ya Yohana.
Mm. Mm-hmm.
Unajua kwa vipi hawakuingia uzimani? Wakasema la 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 la.
Kutokuamini kwao.
Hiyo hadithi ipo katika kitabu cha Hesabu.
Mm.
Wale ambao wana mwongozo huu watasoma Hesabu sura ya 13 mstari 23 mpaka 33.
Mm.
Wana wa Israeli wakasemaje? Wale watu walioko mule ndani kwenye hiyo miji ambayo Mungu amesema twende tukaichukue ni yetu, ametupa hiyo nchi ya ahadi hiyo, ni majitu, hatuwezi kuingia.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Wakaanza kupima ahadi za Mungu kwa uzoefu wao,
Uzoefu wao. Sawa sawa.
kwamba sisi ndio tumetoka tu Misri, hatuna uzoefu wa vita, au wana uzoefu wa vita, silaha zao ni kubwa, ni majitu.
Mm. Mm. Mm.
Wakasema haiwezekani Mungu akatupa nchi, ametuingiza chaka.
Mm-hmm.
Wakamkataa Mungu. Unajua Mungu alisema wamenikataa, lakini sema walisha mana,
Mm. Kawalisha mana.
sema ametokeza maji mwambani, sema watoa Misri kwa mkono ulionyoshwa wenye nguvu kabisa.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa nini sasa wanaogopa kwamba atawaongoza waurithi uzima?
Mm.
Akili zao fupi.
Mm-hmm.
Unaonaje?
Kweli
Hivyo unajua mtu anayemkataa Mungu aliye chemchemi ya uzima ana akili fupi.
kabisa.
Leo nimerudia mara nyingi, usije ukasema past au msikilizaji akasema past.
Mm.
Hebu fungua Yohana, Warumi sura ya kwanza.
Mm. Warumi sura ya kwanza.
Unajua kumkataa Yesu wakati mwingine unaonekana kama wewe ndio una akili fupi.
Mm-hmm.
Warumi sura ya kwanza,
Mm-hmm.
nitasoma fungu la 21.
21 nasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Endelea.
Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ndege nayo.
Sikia. Yani ili uweze kuwa kweli una akili fupi na mpumbavu kweli, ni pale unapomchukua Mungu sio kama alivyo ukamfanya mwanadamu afu ukasema hawezi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sawa.
Unasema Mungu, Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, nimetumwa kuleta uzima, nina uzima ndani yangu, anilai nyama yangu na kunywa damu yangu ana uzima.
Mm. Nada ana uzima.
Alafu unaanza kusema huyu ni mwana wa Mariamu Yusufu. Kwa hiyo unamgeuza mwana wa Mungu kuwa mwana wa kawaida wa mwana wa Mariamu, alafu huwezi kumla, huwezi kuona mauti yake na ufufuo wake kama ndio uzima wako.
Mm. Kabisa.
Kweli si kweli?
Uwezi, uwezi.
Haya, Mungu aliyeumba mbingu na nchi,
Mm.
si ndio neno huyo?
Ndio neno.
Baada ya kumshukuru kama Paulo anavyosema na kumsifu na kumtambua katika ukuu wake na uweza wake kama Mungu, na kumshukuru na kumsifu na kumsikiliza, si ndio hivyo?
Mm. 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 Kama Mungu. Mm. Mm.
Unasema
Mm.
vilitokea
Mm.
mambo ya zile siasa za uibukaji. Mimi nasema ni siasa zile, sio falsafa tu, ni siasa zinatafuta madaraka.
Mm. Mm. Mm.
Unamshusha Mungu chini, alafu wewe ndio unatafuta ujiinue.
Ujiinue.
Pumbavu.
Mm.
Ndio Paulo anasema ni upumbavu.
Mm.
Ndio inatokea, yaani kwamba unakataa ushahidi.
Mm.
Kwa hiyo kukataa chimbuko la uzima. Sema kitu.
Yaani mimi nikijaribu kufikiria bado inanipa shida sana.
Kuna shida sana.
Mara unakataje kwamba chemchemi iko hapo, wewe unataka maji lakini utambui maji yanapotokea. Yaani ni kama vile unafikiria hicho kitu kilitokea tu kwa bahati mbaya. Alafu pia hata ku appreciate, kukifurahia product ya kile kitu inakuwa ni changamoto kwako, kwa sababu kama unaweza ukamsifu mtoto bila mtoto mzuri ambaye amelelewa vizuri, alafu useme kwamba huyo ni kwa hekima zake tu mwenyewe, sio kwa mchango wa wazazi wake, nadhani unakosea wazazi wake ambao walimleta duniani, kwa sababu alijifunza wapi?
Kabisa.
Hata kama alijifunza kanisani, kuna watu ambao nyuma
Walimsaidia kwa kweli.
walimsaidia kufika pale. Na sasa ni vizuri hata sisi leo hii tunatupatia picha kwamba tunaweza tukawacheka hawa watu kwamba ilikuwaje, lakini kutotambua na kumshukuru Mungu kwa utendaji wake na nguvu zake, na tukaishia kusema sisi ni tunafurahia baraka zake, lakini hatumfurahii yeye, hatumuongelee yeye, hatumsifie yeye, hatumsifu kama ndiye mwenye kutuletea yote haya duniani.
Ni hatari.
Ni hatari kubwa.
Na mzizi wa sifiti na mimi naamini si swala tu la akili, ni swala la moyo.
La moyo.
Usipompenda baba yako ndiye alikupeleka shule na nini akakufuta makamasi yote nini, alafu unaanza kusema mimi bwana ni kwa akili zangu tu, nilikuwa na akili sana darasa.
Mm.
Inamaanisha hujampenda baba yako, ndio maana hutaki kumtambua.
Mm. Kabisa. Mm.
Ndio maana Yesu anazungumzia habari ya badiliko la moyo, kwamba ukimtazama Yesu pale ni unyenyekevu vile, kumtambua ndiye aliyekutoa hapo akakuleta hapo, unapokea uzima, unaanza kuishi kwa furaha na shukrani kwa upendo wake.
Sahi.
Mimi naamini msikilizaji mwenzetu au mfuatiliaji mwenzetu, rafiki yetu ambaye unafuatilia mambo haya, utakubaliana na sisi ya kwamba tunaweza tukaishi uzimani kwa kuendelea kuamini kama umeshapokea uzima, au kuingia uzimani kwa kuamini.
Amina. Amina.
Kuamini ni unyenyekevu, ni kukubali kwamba Mungu ndio mtoa uzima. Wewe huwezi kuishi kwa nguvu zako, kwa hekima yako, kwa neema, kwa busara yako, unaishi kwa nguvu zako.
Amina.
Hili linahitaji moyo. Yesu mahali fulani anasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Na alikuwa anawauliza wanafunzi wa Yesu hao. Kwa hiyo ni changamoto hata sisi kwetu. Je, tutaendelea kuishi kama yale maisha? Tutarudi kule kwenye maisha ya zamani? Tutawaamini wazazi wetu kuishi kwa hekima yao na uweza wake na uweza wao na nini, kwa kuwa walitutoa huku, walituleta mara ya kwanza hapa duniani? Au tutakubali kwenda na Yesu na kwamba maneno yake ni ya uzima, kwamba tunaweza tukaishi kwa ahadi zake, hekima yake, uweza wake, kumtegemea na sio kutegemea akili zetu. Hiyo ni changamoto ambayo inahitaji unyenyekevu. Baba yetu, mioyo yetu tunaileta kwako. Mioyo yetu wakati mwingine ni midanganyifu, tunadhani kwamba tunakuamini, lakini kweli hatukuamini Baba. Tunaenda na akili zetu badala ya akili zako, tunakwenda tukitafuta sifa yetu badala ya sifa yako, tunaishi kwa kutimiza matarajio ya watu na sio maagizo yako. Baba, tunakuomba ukatuondolee hofu inachofanya wakati mwingine tuwasikilize watu badala ya wewe, au kiburi inachofanya tujitegemee badala ya kukutegemea. Ukatupe unyenyekevu, ukatupe ujasiri katika Kristo Yesu, ili Baba tuishi kwa uzima wake na kufurahia maisha tamu ya bustani ya Eden, maisha ya uumbaji mpya ambayo umetufungulia katika ufufuo wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Jina lako na litukuzwe unapotuleta tena kesho kuendelea kuangalia uzima huu uliofunuliwa, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina. Karibu tena siku ya kesho Alhamisi. Hii ni Maisha Kamili. Karibu sana.